Ya Nyeri, wananchi walipewa nafasi ya kuweza kushirikishwa katika swala muhimu sana, swala la afya. Ripoti itatolewa leo kuweza kubaini kama hilo lilifanyika kisawasawa, kikamilifu au la. Na Martin Munene anaungana na wakazi wa Nyeri kuweza kupata maoni kama je, walipewa nafasi ya kupaza sauti zao ama ilikuwa ni kaunti kuamua wanavyotaka kufanya wao.
Naam, asante sana Rashid, na bila shaka kama ulivyosema basi swala la katiba kusema kwamba lazima wakazi ama watu wahusishwe kwa swala hili kabla serikali kufanya miradi mbalimbali. Na nataka tu niweze kuzungumza hapa na baadhi ya watu ambao wamejihusisha kwa swala hili tuweze kujua kwanza kama nafasi za wananchi walipewa nafasi ya kuweza kutoa maoni yao, na pia vile vile tuweze kujua katika watu ambao waliweza kujitokeza na labda kutoa maoni yao, nafasi kwa mfano nafasi ya watu ambao mara nyingi tunaona wanafinyiliwa, kwa mfano watu wa jinsia ya kike na pia labda vijana na watu wengine. Tuweze tu kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya utafiti huu na tuweze kujua wao waliweza kujua nini ama walipata kutoka utafiti huu waliweza kupata nini. Tutaanza na wewe, labda ujitambulishe kwa kifupi, tueleze unaitwa nani na utueleze katika utafiti wenu ni nini mmegundua ama ni nini ambacho labda kimetokea sana.
Shukrani. Kwa majina naitwa Christina Julu, nafanya kazi na shirika la HERAF na leo tuko hapa ku launch report. Tumekuwa kila mwaka tunasikia kuna budget process, kuna zile bidhaa ama kuna yale mambo kaunti imetenga inataka kufanya. Sasa tulikaa chini na tukajiuliza kuna manufaa gani katika hizi projects kwa wananchi. So we went out and did a survey, and we were just looking at the participation of citizens in this implementation of these projects. And it's fascinating to find out that in as much as we say the projects are for the community, but in the ideal sense, they are not involved in this process. They don't know what is going on. They just see a structure coming up, but they are not involved in the process of deciding what structure we need, where we want it, and the kind of benefits that you're going to see. So we realized that in the development of such process, in the planning and even execution, women are not involved. There is very minimal involvement of women at a mere 30%. Their voice, so it means their voice is not heard in this process. They don't know what's going on. And it translates in the fact that this project may not be of help to them in the long run. Yeah.
Na labda nikuulize, umesema swala la haswa wanawake hawahusishwi, labda matokeo ya kutoka kuhusishwa kwa wananchi haswa pia wanawake na wengine ni nini, na labda ni nini kwa kifupi inaweza fanywa kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye ako katika kaunti hii ya Nyeri anafaidika na pia anapata nafasi ya kuweza kusema ni nini itamfaa haswa pia kwa sekta ya afya.
Ukiangalia constitution, katiba mpya yenye tulitenga inasema vizuri, community should be involved in the planning, in the monitoring, in the implementation of the government processes. This is not done. Reason being, the information is not disseminated. Sasa watu hawajui ni nini inaendelea. Watu hawajui wanafaa kuhusika wakati gani. Watu hawajui ni nini haswa wanafaa kufanya katika hii process. So hiyo ku disseminate information imekuwa shida. Ingine tunaangalia mambo ya hizi forum zinafanywa wapi, zinafanywa siku gani. Mara nyingi unapata tunafanya central forum, inamaanisha tunaleta watu wote katika jukwaa moja. Tuko na wale wanaoishi na maradhi mbalimbali, wale wanaoishi na ulemavu, mara nyingi hawezi fika katika huu jukwaa, so inakuwa shida, tunapata tunawatenga. Yes.
Alright, sasa labda tukimalizia tuzungumze naye, utueleze kwa kifupi sana unaitwa nani na utueleze suluhu, unaitwa nani na utueleze suluhu kwa swala hili la kutohusishwa kwa watu haswa. Pia nataka unieleze kama vijana, umesema kwamba wanawake wapate ile nafasi, watu ambao wanaishi na ulemavu pia wapate ile nafasi, vijana wanapata nafasi ile, na kwa kifupi sana utueleze ni nini inafaa kufanywa katika kaunti hii ya Nyeri na labda kwingineko kuhakikisha kwamba kila Mkenya ambaye ana haki ya kuzungumza anapata nafasi ya kuweza kushiriki katika kuhakikisha mambo ambayo yanaendelea katika kaunti yake yamefanyika.
Asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Otieno. Mimi ni mmojawapo wa wale ambao walihusika katika kufanya utafiti huu. Mwenzangu amezungumzia kuhusu zile mwanya ambayo tuliweza kupata wakati wa utafiti huu. Suluhisho ya haya ni kwamba kukuwe na ile ambayo tunaita Proper civic education kwa wananchi, ndiposa waelewe yale ambao wanastahiliwa waweze kufanya, kwa sababu okay, hii civic education inafaa ifanyiwe katika ward level ambayo itaweza kuleta solution ambayo inafaa. Wakati unaleta watu mahali pamoja, hautaweza kupata ile results ambayo ungependa kupata, lakini wakati unawafikia katika kule ward level, watu wengi wataweza kuhusishwa, haswa vijana na wamama. Yeah.
Na pia kuna swala la unakuta kwamba labda kama ni mwanasiasa ataleta watu ambao wao watakubaliana na yeye. Unaona ni kama ni jambo linajitokeza katika kaunti ya Nyeri, ama ni mtu yeyote ambaye labda hata ambao hawakubaliani na labda serikali ama watu ambao wanafanya ile miradi, ni kila mtu anapata ile nafasi, ama labda umepata kwa utafiti wenu watu ambao wanahusishwa ni watu ambao labda watakubali tu ile miradi iendelee.
Haswa yale ambayo tumeweza kuona ni kwamba mara nyingi utapata kwamba yes, kuna wale ambao tutaweza kuitwa na wanasiasa wenyewe, lakini tunashukuru kwamba Nyeri tuko na ile ambayo tunaita Public Participation Act ambayo kama inaweza kuzingatiwa na ifuatwe kulingana na vile iko, tunaweza kutimiza lengo letu kama Nyeri County. Yeah.
Asante. Haya basi Rashid, kama umesikia mkono Mashirima ni kwamba katika kaunti ya Nyeri suala hili limekuwa likiendelea, lakini ni jambo tu ambayo labda haipendezi sana ukisikia kwamba wanawake, watu ambao wanaishi na ulemavu fulani hawapati nafasi za kutosha ili wao waweze kusema wangetaka nini ifanyike na mambo ambayo labda kaunti inafanya ifanye vipi. Na tutakuwa tukifuatilia tu taarifa hii tuweze kujua haswa ni watu wangapi katika kaunti hii ya Nyeri wameweza kujihusisha na ni nani, na labda pia tuweze kujua labda kuendelea mbele wanatarajia watu wangapi pia wanaweza jihusisha kwa swala hili, ili tuweze kuona miradi ambayo labda inafanywa katika kaunti hii ya Nyeri na labda pia kwingineko ni miradi ambayo wananchi wenyewe wanataka na ni miradi ambayo pia itaweza kuwafaidi. Kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako. Mimi ni Martin Munene.